Baada ya uchaguzi wa mwaka 2007 kutoka kaunti ya Nakuru wameunga mkono Naibu Rais William Ruto katika safari yake ya kuwa rais. Wakizungumza katika kaunti hiyo, waathiriwa hao wamesema kuwa Ruto ndiye anayepaswa kuwatawala kama rais, kwani amedhihirisha uongozi mwema ndani ya serikali ya Jubilee. Shadrack Kareria na taarifa hiyo kwa kina.
Akizungumza katika kaunti ya Nakuru, kiongozi wa kikundi hicho cha waathiriwa Peter Tena amesema kuwa hakuna ushahidi wowote kuhusu ufisadi uliowasilishwa mahakamani kumuhusu Ruto, huku akiyapuuza madai kuwa Ruto ni mfisadi.
Kwa hivyo hata akiingia kwa kiti, hii njaa tunayokuza hapa hivi haitakuwa tunaanza kuanza kutengeneza mambo kuanzia mwanzo. Yuko katika kiti na bado ni deputy president na
Wako tayari kumuunga Ruto mkono katika uchaguzi mkuu ujao.
muvoti ule president tulipatiwa na president wetu Uhuru Muigai Kenyatta ambaye ni William Ruto Samoei.
Hata hivyo, viongozi hao waliikashifu idara ya polisi kwa madai ya kuhusika katika kuhujumu siasa za naibu rais William Ruto na hata kutimiza ahadi yake ya kumuunga Ruto mkono.
Police or National Police Service, the Principal Secretary Dr. Karanja Kibichu na Chief Cabinet Secretary Fred Matiang'i wawasaidie sana maaskari wetu, haswa wakati huu tunaelekea kwa uchaguzi, hivi kwamba hakuna mwanasiasa wowote 10. Na ukumbuke haya ni matamshi ya kiongozi wa nchi.
Shadrack Kareria, Look Up TV.